Aliyepanga mipango ya wewe kuolewa mpaka kuja kwa huyu mzee Tadeo ni nani? Alipokea ng'ombe.
Ndio.
Ng'ombe wangapi?
Sijui.
Wakakwambia nenda kaolewe.
Ndio.
Umekuja mwezi wa ngapi kwa huyu mzee?
Nilikuja 2022 mwezi wa 11.
Kwa hiyo unahitaji kuendelea na shule.
Ndio.
Umetupa taarifa saa hizi, lakini na maana amechukuliwa akiwa na 17. Kwa kifupi ni kwamba binti ameolewa na mzee Tadeus wa kijiji hiki cha Ndedo, akimtoa shuleni. Ni kweli alikuwa kidato cha pili, baba yake akalazimisha kwamba aolewe. Kwa hiyo akamuoa, amekuwa anaishi naye kama mke na amemchukua akiwa na miaka 17. Kwa hiyo amekaa naye na huyo akawa hana access. Mwaka mmoja baadaye, ambayo ndio sasa ametufikia. Sasa sisi katika wilaya ya Simanjiro tumeunda kikosi kazi ambapo tukiwa na taarifa yoyote inayohusisha kumtoa mtoto wa shule hasa wa kike shuleni na kumlazimisha masuala ya ndoa ambayo kwa kifupi ni ukatili wa kijinsia, tutamhitaji mzee mwenyewe afike aandike maelezo polisi. Huyu mtoto amemtoa Simanjiro sekondari, kwa hiyo maelezo yote yatatolewa polisi Simanjiro. Ustawi wa jamii, mkuu wa kitengo cha dawati, kazi hiyo nataka muifanye na nitaifuatilia neno kwa neno, hatua kwa hatua. Ndugu mwenyekiti wa kitongoji kwa wilaya mwenzangu wa Kiteto amewataka mshirikiane na serikali kuhakikisha huyo anayejiita mume wa huyu mtoto mdogo akifika polisi Simanjiro aandike maelezo. Lakini huyu sisi tunaenda kuangalia uwezekano wa kumfanya aendelee na shule. Hatutakuwa na mzaha kwa mtu yoyote anayemwachisha mtoto shule kwa kisingizio kwamba eti amefika mahali. Tutamtafuta aliyeoa, tutamtafuta na aliyeozesha. Kwa hiyo kazi inayofuata saa hizi sisi tunamtafuta baba yake wa huyu. Tueleze kwanza alikuwa na sababu gani za kumwozesha binti bila ridhaa yake, lakini binti mwenye umri chini ya miaka 18. Lakini tatu, mwanafunzi. Na hiyo kazi tutafanya usiku na mchana, na operesheni hiyo naiongoza mwenyewe, na tumeapizana kwamba tutaifanya kwa uaminifu. Hakuna deal kwenye hilo. Tumefika kwenye hii boma kwa lengo moja,
Tejo nara itabawua iyie
Eeta kutoki nibung'ie beka peeyai.
kuendeleza kampeni tokomeza ukatili wa kijinsia wilayani
eyieuni nai nepali irkulie
na kuhakikisha watoto wa kike ambao wamekuwa wahanga wakiozeshwa wakiwa watoto na kuachishwa shule wanarudi shule.
Kepaing'ua. Eewuo taa
Na kwenye kampeni hii hatuna mzaa, na msimamo wetu
Amaa naa metii
Nitoki
nikiongoza mimi mwenyewe mkuu wa wilaya
mekipuoito mikiata iltung'anak.
tiaki toi.
ni kwamba yeyote ambaye anashiriki kwenye tukio la kufanikisha mwanafunzi aolewe, kuanzia aliyeoa tunamchukulia hatua, aliyewezesha, aliyesaidia uovu huo kufanyika tunamchukulia hatua. Ukimuona jirani yako na ndugu yako amefanya uamuzi wa kumgusa mwanafunzi, mwambie acha, serikali ya Rais Samia itakufikia. Rais wetu amejenga madarasa, amejenga shule, amelipa mpaka ada na gharama zote ili watoto waende wapi? Shuleni.